Okay, kutoka katika viwanja vya Jamhuri hapa jijini Dodoma, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeweza kumalizika hapa, mchezo ambao umeweza kuchezwa hapa mara baada ya ligi hii kuweza kusimama kwa takriban muda fulani hivi kuweza kupisha michuano ya kuwania tiketi za AFCON. Hatimaye leo pia imeweza kurejea na mchezo ambao umeweza kuchezwa hapa jijini Dodoma ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC dhidi ya Biashara United kutoka kule mkoani Mara. Na katika mchezo huu tumeweza kushuhudia kila timu kuweza kuondoka na alama moja moja na kila mchezo timu kuweza kuondoka na goli moja moja, na kila goli limeweza kupatikana kwa mikwaju ya penalty na magoli yote yameweza kupatikana kipindi cha pili cha mchezo. Hadi dakika 90, Dodoma Jiji moja na Biashara United goli moja. Na baada ya mchezo kuweza kumalizika, makocha wa pande zote mbili wameweza kuzungumza na kueleza kile ambacho wameweza kukiona, makosa ni yapi na kipi ambacho wanatarajia kuelekea katika michezo ambayo inafuata.
So always cheza timu ambayo inakuja juu, inakuwa rahisi kusoma mchezo wao. So nilijua watakuja juu na wana pressure baada ya kupoteza mechi karibu tatu zilizopita, so pressure nilijua iko kwao. So the moment you play with a team like that, ni kuweza kuelesha vijana wako uwezekano ule mpira zaidi. Na ukiangalia katika timu yangu leo, timu kuanzia katikati kwenda mbele walikuwa ma midfielders wote. Naona wakina Chombo wote nimeweka juu. Nilijua itakuwa rahisi kukaa na mpira wale vijana.
Na ulitangulia kupata goli lakini ukashindwa kulinda goli mpaka dakika ya mwisho. Changamoto ilikuwa wapi?
Ni hali ya mchezo, na nitasema kuwa vijana wangu kidogo walizembea. Manake nilijua tukishawapiga goli ya kwanza watachanganyikiwa, wataanza kulobu mipira juu, na wamefanya vile vile kuonyesha plan na vijana. So vijana najua inawauma ile kitu nilieleza ndio kimekuja. So nasema ni hali ya mchezo, next time tutajaribu tena kuweza kutafuta pointi tatu kwa timu nyingine.
Mwalimu, labda mara baada ya Dodoma kupata penalty, inaonekana kama wachezaji wako hawakubaliana na matokeo.
Wala ya manake sikuona kama siwezi laumu sana referee, manake mimi nafunza referee na mambo yake, maamuzi ni yake. So ikiwa kuna makosa pale nitajaribu kuiangalia hiyo game ilivyo, penalty nione iko vipi, then niweze kuamua pia mimi lakini nitasema, lakini sasa hizi siwezi mlaumu referee, amechezesha mpira. Kama ni makosa yeye mwenyewe atamnyonga yeye, kama amechezesha vizuri nampa pongezi.
Cha msingi nina wachezaji 26 na ni kweli nimeweza kumkosa Anwari Jaberi pamoja na Rajabu Mgalula ambao wale wako kwenye first 11 pamoja na mwingine ambaye Anderson Solomon yuko kwenye under 20, lakini hata hao wameweza kuziba ile gap linavyotakiwa. Kikubwa mechi ilikuwa ni nzuri na ni ngumu kwa pande zote mbili. Okay, tulicheza ndio mpira lakini tukucheza kwenye kiwango chetu bora kama cha kawaida, lakini yote kwa yote ndio performance ya games ilivyo. Uweze ukaperform katika mechi zote inavyotakiwa. Yote kwa yote bora usifungwe ili uweze kurekebisha makosa yaliyojitokeza na game zote zilizotokea. Na game kama hivyo tumeshatanguliwa. Sasa hatuna muda tena wa waste time, ni kutafuta nafasi ambazo nafasi nyingi ziweze kuwa kwa mbele, na ndicho kilichozaa penalty ya kupata goli. Lakini ukiendelea kudelay na wao wanarudi wanajipanga, kwa hiyo square passes zinakuwa ziko nyingi ambazo hazina mahitaji zaidi. Kwa hiyo lengo kuu tumeshafungwa, tu press, tucheze kwenye eneo lao ili watengeneze makosa na sisi tuweze kuyatumia, na ndicho kilichotokea. Mchezo wa mpira pale mnapomaliza game ndio pale unapoona matatizo yako wapi na nini cha kurekebisha na nini cha kuweza kukifanya. Ni hawa waliokuwa nao ndio wale wale wanaofunga. Kwa hiyo ni swala tu la kuweza kuwajenga kisaikolojia, na mimi ninashukuru hii draw kwa sababu tumeenda kupoteza michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo ilibidi kuweza kuwajenga wachezaji kisaikolojia, na hata game tulizopoteza bado timu ilicheza kwa performance nzuri, na problem kubwa ilikuwa kwenye zone ya finishing. Sasa na Adam leo amepata moja, nadhani mechi zinazokuja tayari timu itakaa vizuri.
Seme hatuna la ziada kutoka hapa katika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma. Zaidi tukutane kwa wakati mwingine tena kwa michezo ambayo itakuwa inafuata Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mimi naitwa Emmanuel Charles, hii ni Uhondo TV. Hadi wakati mwingine tena, kaa karibu nasi kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti, zaidi ikiwa ni michezo, siasa pamoja na burudani. Hadi wakati mwingine tena katika viunga vya kimichezo.